Tuzungumze.
Serikali iliyoko madarakani ikafanya kile ambacho chama mmekuwa mkipiga kelele, tunaweza kuingia sasa.
Sisi tuko tayari, sisi ni chama cha siasa na kazi yetu ni kushindana.
Mahakama inaonekana ni kama vile haina mandate, haina meno ya kuweza kutekeleza sheria. Hii tunaizungumzaje, Mheshimiwa?
Hata jaji mkuu aliyepita niliwahi kumchallenge.
Dhahiri kwamba sheria zinakanyagwa,
Sasa hivi hata ukishtaki mambo yanapindishwa.
hali ya taifa ambalo linahitaji katika kufikia maendeleo endelevu tunaweza tukaizungumzaje?
Kishaona msikiti hauzungumzi, kanisa halipigii kelele, mahakama haitendi haki, watu wenye sauti hawasemi. Kwa hiyo tuko peke yetu. Saa hizi tunapelekwa machinjioni, watu wanachukua hatua.
Pengine inawezekana kuwa ni planted kwamba kuweza kuwachelewesha tu kuendelea kufanya siasa.
Haya mabadiliko tunayoyadai sio ya kutoka mbinguni, ni ya hapa hapa duniani, yafanyiwe mabadiliko.
Hii inapeleka ujumbe gani kwa Watanzania?
Waliamini kwamba Chadema itamegeka nusu kwa nusu.
Mnapata hofu hivi kwamba labda pengine chama mipango ni kufutwa.
Ukifuta Chadema kwenye makaratasi, hutaifuta Chadema kwenye mioyo ya watu.
Tuzungumze ni kila siku Jumatatu saa 3 kamili usiku hapa ST Bongo kwenye kisimbuzi cha StarTimes.